Kuna watu waguswi kaka, ni jicho la Mungu, ni hazina. Mungu hataki mission yake isikamilike kwa sababu yako wewe. Wewe ukinizuia mimi IPM, unazuia mission ya Mungu alionipa hapa duniani. Niache nifanye wakati wangu upite, nife, nizikwe, watakuja wengine unaowapenda. Mi niache na watu wangu Mungu alionipa wanaonielewa. Wako watu wananielewa mimi vizuri sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hatakiwi kuchukia kwa ajili yako. Kwepa hicho kitu. Mwambie mwenzio maneno, kwepa. Napoongea wakati mwingine mpaka unaingiwa na hofu, mpaka naongea kuna wakati kama ubaridi unakuingia, na wewe ni komando, na wewe una ujasiri, lakini unashangaa unatetemeka. Mimi nilikuwa nashangaa zamani kwa sababu najua mimi ni nunda yani. Lakini mtumishi wa Mungu akihubiri injili mbeleni huko, yani najikuta yani moto unawaka, najikuta mpaka naanza kwenda hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweka naongea sana bwana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima Mungu aweke nini? Maneno yake ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu, ili atakapoongea yawe mazito, yasiwe maneno ya kisiasa, yasiwe maneno ya uongo uongo. Unapanda hapo unaanza kuleta stori za uongo. Yawe maneno ambayo ni Mungu ameweka maneno yake ndani ya kinywa cha mtumishi wake. Anayenielewa aseme amen. Endelea kusoma hapo. Inasemaje? Haya inatosha. Mambo ya Nyakati 20:20. So hapo haraka haraka, Mambo ya Nyakati 20:20. Hapo maandiko yanaonyesha kwanza Mungu anaweka nini? Maneno yake ndani ya vinywa vya nani? Vya manabii. Usiseme unaongea kama nani, ni Mungu anaweka maneno yake ndani ya kinywa cha nabii. A prophet of God. Amina. Na akitamka kitu lazima kitokee. Natamka leo ukashinde vita kiuchumi. Anapotamka mtumishi wa Mungu ukaliamini lile neno kwa dhati bila mashaka mashaka, lazima ukaone matokeo katika maisha yako. Nenda kaone matokeo kwenye maisha yako. Nasema nenda kaone matokeo katika maisha yako. Ngoja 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 ngoja. Muaminini Bwana Mungu wenu mtafanyaje? Utathibitika ukimwamini Bwana Mungu wako. Endelea. Manabii, waaminini manabii, ndivyo. Kwa hiyo watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya kuwabeza nani? Manabii wa Mungu. Tapeli tu yule bwana, yule atakuwa nabii yule. Manabii wameisha. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni, kwa maana hivi ndivyo walivyowafanyia manabii waliokuwepo kabla yenu. Tumeambiwa tufurahi, shangilia pindi watu watakapowaudhi na kuwanenea kila neno baya la uongo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo mtu mimi akinitukana, sio mimi ndo wa kwanza kutukanwa. Hata manabii waliopita walipata watu kama hao wanaotutukana leo, wanaotubeza leo. Waaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Sio pasta, nabii. Hapo ndo sehemu Mungu anawaambia watu muaminini nabii, muamini no matter what.
Haijalishi anakula nini, haijalishi anavaaje, haijalishi ana muonekano gani, haijalishi ana utoto gani. Unajua sometimes unaweza kufanya vitu vya kitoto eh? Lakini Mungu anajua huyu ni nabii ambaye ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu huyu, sio chuma hiki. Anaweza akafanya ujinga. Yohana alitembea na mke wa nduguye akakatwa kichwa. Kwa hiyo nabii anaweza akaanguka dhambini. Nabii anaweza akakosea. Nabii anaweza akafanya kituko kabisa kwenye jamii, yani mpaka msema mtumishi wa Mungu hiki unafanyaje? Ni mwanadamu, lakini hujaambiwa uyafate au kumchunguza madhaifu yake. Umeambiwa fanyaje? Muamini. Ndio maana tunaweka distance France na waumini. Umenisikia engineer? Tunaweka distance na waumini kwa sababu hatutaki madude dude yetu myaelewe. Acha kunichunguza wewe. Kama wanakupenda wakupe namba ya mganga uende. Wao si wanaamini uganga, wakupeleke kwa mganga mzuri. Mwambie wewe unanipenda mimi, nastaki mganga wa kuku, nipeleke kwa mganga mzuri anitajirishe. Kwa hiyo ni njia pekee kabisa wewe kufanikiwa ni kumwamini nabii wa Mungu basi. Na kuna mazingira ya kutengeneza kumwamini nabii wa Mungu ni kuweka chuma kwenye masikio. Unajua yule hivi na hivi, wewe hujui historia yake. Ha. Ndio maana maandiko yanasema Yesu hakufanya miujiza mingi kwenye kijiji chao kutokana na kuto kuamini kwao. Watu wanachokifuata sio mazoea, wanachokifuata sio background yake, wanachokifuata umesikia ni mtumishi wa Mungu amefanyaje? Amekuja. Kwa wanakwenda kupokea utumishi, hawakwendi kupokea mazoea. Kwa hiyo ni hekima kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, ni hekima kubwa sana ya Mwenyezi Mungu. Hata kama umeitwa na Mungu, usiende kutumika sehemu ambapo umezaliwa. Umezaliwa Kilimanjaro, usianzishe huduma hapo. Nenda mkoa mwingine, nenda nchi nyingine, nenda wilaya nyingine. Maandiko yanasema Yesu akapita katikati yao akaenda zake. Akapita katikati yao akaenda zake. Kaona Ukimchallenge bilionea kaka, nabii na wewe umefika kwenye level hizo. Acha ujuaji wa kutaka kukielezea kitabu ambacho ukijui. Kisome kwanza. Abbreviate kwanza. Ili ukiongea uonekane huyu anajua. Tunaona Kiingereza cha wabunge wetu juzi. Mmewacheka, si ndio? Mmewacheka kweli wabunge wetu. Zeze zinavyotamkwa mara 20. Lakini huko ni kukosa uzalendo. Mimi nakaa upande wa wabunge. Wale wabunge wale walioongea Kiingereza feki wale. Mimi nakaa upande wao. Think kwamba Putin haelewi kabisa Kiingereza. Kitengo maalum yule. Asijue Kiingereza. Wewe unafikiri rais wa China kabisa yule hajui Kiingereza? Lakini angalia, kuna mtafsiri hapa, kuna mtafsiri hapa. Anaongea lugha ya Kirusi, rais wa Rusi anatafsiriwa peleka huko kwa kuiheshimu lugha ya kwao. Mimi kaka yangu ni daktari bingwa Ujerumani, mke wake ni balozi wa Ujerumani. Wakati nashawishiwa kwenda kusoma upilot Ujerumani, nilikuwa napewa warning ya kujifunza Kijerumani kwa sababu nitakaa mwaka mmoja nahangaika na lugha.
Kwa nikaanza kufundisha ubalozini pale Kijerumani, ili nikifika Ujerumani niingie chuo moja kwa moja, kwa sababu ndapoteza mwaka mzima. Mimi nawapongeza wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongea Kiswahili, makofi kwa ajili yao. Kiswahili kikikamatiwa hivi, wote tutaongea Kiswahili. Lakini nyie mnaabudu lugha za watu, na kuabudu lugha za watu ndo kunafanya uchumi ni ngumu, hamtoiangusha ile dola, kwa sababu watu wana akili, wanajua. Tumeangalia haya mambo 1962 watu walipokaa chini kabla ya 1954, kikao cha mwisho cha mwaka 1942 Washington DC, kwamba tutawezaje kuini kiuchumi. Ikaandaliwa vita ya dunia, alafu watu wakakubaliana wote, nchi za Ulaya walivyokubaliana wote, basi hamna shida, tunaingia. Watu wakafanyaje? Watu wakaingia. Kabla ya Mjerumani kuondoka Afrika, akaweka hazina zake zote Afrika na mali zote kwenye nchi za Afrika, akaondoka kwenda kupigana vita ya dunia. Lengo akishinda aje sasa azichukue mali wapi? Afrika, alafu wagawane na wale waliokuwa wamekubaliana 4G. Walipokwenda wakakaa kwenye meza wakakubaliana, watu wakaingia mzigoni wakaanza kupigana. Hiki kikao watu walichokaa 1942 kabla ya 1959, watu walisema sisi tutachomoa betri ili tuweze kushinda vita nini? Vita ya kiuchumi. Tufanyeje? Mjerumani anaomba hela, Uswizi anaomba hela, Mfaransa anaomba hela, kila mtu anaomba. Maisha magumu baada ya vita. Mnakumbuka wakati wa Idi Amin Dada, pindi Nyerere aliposema nguvu tunazo, nia tunayo, uwezo tunao, tutakupiga Idi Amin Dada. Ni kweli tumemtandika, lakini ona baada ya kumtandika maisha yalivyokuwa baadaye. Mnajenga nchi upya, kila kitu ni kama mnaanza upya. Vita ina gharama, vita ina kosti. Kwa hiyo wenzie wote wakawa wako chini, peke yake yuko juu. Ndio ukatengenezwa huu mkataba uliokuwa umeandaliwa 1960, kwamba bwana, sikilizeni, si tuko tayari kuwapa hela, tuko tayari kuwapa misaada, lakini itatumika hela hii dola ya Kimarekani. Ndio ilipopatikana sababu ya kwa nini itumike dola ya Kimarekani badala ya pesa ya Kirusi, kwa nini itumike dola ya Kimarekani badala ya hela ya Tanzania, kwa nini dola ya Kimarekani ndio ipewe kipaumbele. Ni kwa sababu mwamba alichomoa betri, alijua namna ya kupigana vita ya kiuchumi kupitia akili walizokuwa nazo. Sio unasoma kuja kulalamika, no, tunahitaji knowledge yako ilete msaada kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe nafikiri hawa watu walioleta hii akili na wametoka jeshini hawa, masia yeye hawa, mamafia hawa, bwana sikiliza nikwambie, hapa tuchomoe betri, tuwazuge, tunaingia kwenye vita afu hatuingii. Wakajikuta wako peke yao, piga nini, piga piga piga. Haya, nchi zote za Ulaya maisha magumu, wamebaki peke yao, ndo wanaweza wakafanyaje? Wanaweza wakawapa wenzao chakula. Tumieni dola ya Kimarekani, ingieni mkataba. Kwa Marekani haiwezi kuiangusha leo wala kesho, kwa sababu ya hiyo nguvu ya dola ambayo waliitengeneza watu. Vita ya kiuchumi haina undugu. Marekani alisaliti ndugu zake wazungu wenzie, aliwasaliti.